Tuzungumzie maisha unayopitia na ubatizo uliobatizwa. Tukae hapo. Hayo unayoyapitia na ubatizo uliobatizwa. Nini kilitokea kwa kanisa hili mpaka Paulo kuwauliza mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Ni kitu gani kilichowatokea? Watu. Bwana Yesu asifiwe. Na narudia tena. Sio kila anayekuchekea ni rafiki yako kabadilika. No. Ukimkuta adui yako anakuchekea, hebu ndani kwanza kaza. Usikie Roho Mtakatifu ndani anakwambia. Anaweza kawa anakuchekea ili akusogeze, apate namna ya kuchukua sumu kwenye mkoba wake. Na si kila anayelia na wewe analia sawa kwenye uchungu wako. Mwingine analia kwa ajili ya raha ya hayo aliyokupata. Yeye anakuambia, amekuja anakuambia analia huyo. Utafikiri sio yule dogo baadaye jana. Amekuja anakukemea hii. Sio kila anayelia na wewe ana machozi ya kweli. Wengine amekuja kukutengenezea shida. Mimi kweli nawabatiza ninyi kwa maji. Anayekuja atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Nikuulize swali. Wewe Roho Mtakatifu unaye? Muulize jirani yako, muulize jirani yako sasa. Muulize jirani. Eti bwana vipi? Umebatizwa hivi? Tunaona kwenye kuna kichwa. Na haya, samahani kwa hili tena, sio kanipiga wewe zungumzie nikiwa. Hili ndio nizungumzie nikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujabatizwa na Roho Mtakatifu sio Mkristo. Mwangalie mwenzako. Mwangalie mwenzako. Kama hujabatizwa na Roho Mtakatifu, wewe sio wa Bwana. Ni nguvu ya wachawi kutoka kuzimu. Kuna vitu vingapi hapa? Iko nguvu ya roho kutoka mbinguni na iko nguvu za majini kutoka kuzimu. Kama vile mbingu ilivyo na kampuni gereji za vipawa, ndivyo ilivyo hata shetani ana vipawa. Shetani ana magonjwa. Anawezekana akawa ameyatoa alikoyatoa, akaja akayahifadhi kwako, na mwili wako kwa sababu ni wa asili ukawa ni godauni la kuhifadhi hayo magonjwa. Anapotaka kwenda kuambukiza sukari Mbalizi, kwa sababu kwenye mwili wako kuna nguvu za kichawi zikiambatana na magonjwa ya sukari, anakuja kwako anachukua, alafu anakwenda kusambaza. Ukienda pale Mwanjelwa utakuta kuna wafanyabiashara wana mizigo store, si ndio? Unapohitaji kitu anamtuma kijana, nenda store. Inawezekana mwili wako ni store ya hayo unayoyapitia. Leo tunakwenda kuyaondoa hayo magonjwa. Leo nasema tu habari ya Roho Mtakatifu. Na nguvu za Roho Mtakatifu zitatokea kwako na zitafanya. Jumatano ndio siku yenyewe ya ubatizo wako. Lakini leo, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ameweka nini kwako shetani? Ameweka nini?